Kitu cha pili, jua unamaliza pesa nyingi kwenye vitu gani? Hapo sasa, angalia waliolala. Mwambie wewe unamaliza yako wapi? Sasa nikija kwenye loka lako ama ukija nikaja nikakagua hili loka ulilo nalo, nitajua wewe una kipaji gani, vitu ulivyoweka. Sasa kuna watu kwa sababu hana kipaji, hata ukienda pale anapolala hana kitu chochote zaidi ya peni na hapo alipo hana madaftari, hapo alipo hana kitabu, hana Biblia, hana kalamu. Yaani hapo alipo yeye ni kuamka ni kuingia darasani. Angalia maisha magumu unayoishi kijana wangu. Muulize jirani yako una nini kule kwenye loka? Na una funguo tatu alafu cha maana mle hakuna. Angalia pesa yako na malizaji. Kama wewe ni msomi kweli, kama wewe ni msomi, utajua kama mimi nasoma. Hela yako nyingi utamaliza kwenye vitabu. Vitabu vyako yani hautaki upite. Asema nipate kitabu fulani. Unajua mimi na kipaji cha kusoma. Una kitabu gani hapo? Pesa yako nyingi kama mwanafunzi unaimalizia wapi? Unamalizia kwenye kula?